Jiji la Dar es Salaam limepitia historia na mikasa mingi ya usafiri tangu wakati wa ukoloni hadi baada ya kupata uhuru, likipita katika mageuzi ya miundombinu ya barabara hadi kufikia hatua ya ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo haraka. Leo mwandishi wetu John Mathias anaanza kutuletea simulizi za mikasa ya foleni iliyopelekea serikali kuanza ujenzi wa barabara hizo na mpaka sasa hali ilivyo.
Jiji la Dar es Salaam ni moja kati ya majiji muhimu kwa mataifa ya Afrika. Hapa kuna lango kuu la bandari. Mradi mkubwa wa reli ya kisasa SGR unaanzia hapa na mingine kadha wa kadha. Hii ndiyo Dar es Salaam ambayo imekuwa anga la mabadiliko kwa kiasi kikubwa kwa miongo kadhaa, kutoka enzi za ukoloni hadi wakati wa uhuru. Dar es Salaam imekuwa ni mandhari ya mabadiliko ya mara kwa mara. Kwa sasa ni jiji lenye idadi ya watu zaidi ya milioni 5. Kadiri ya ongezeko hilo la watu, inatajwa kuwa lilipelekea msongamano wa magari. Ni kurejeshe nyuma kidogo. Historia ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam inatajwa kuanzia mwaka wa 1949 wakati kampuni binafsi iliyokuwa inajulikana kwa jina la Dar es Salaam Motor Transport DMT ilipoanzishwa na kupewa jukumu la usafirishaji wa abiria kuunganisha miji mingine ya Tanzania bara. Baadaye mwaka 1974 DMT ilitaifishwa kwa serikali ilipochukua hatua ya kuigawa kampuni hiyo katika kampuni mbili. Kampuni moja ilipewa jina la Shirika la Usafiri Dar es Salaam UDA na ikapewa jukumu la kutoa huduma ya usafiri wa abiria katika jiji la Dar es Salaam. Ugumu wa usafiri na foleni iliwaumiza wengi. Kugombania mlango ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Mikasa ilikuwa mingi, na kama alivyokumbana nayo dereva taxi Abdulrahmani Nuru.
Hapo tusimulie hali ya foleni ilikuwaje kwa miaka hiyo?
Foleni ilikuwa mbaya sana. Kuja hapa unashindwa, hata mteja anaingia ndani ya gari unaamua kumshusha, mwambia bwana huko siendi.
Kadhia na madhila hayo ya foleni yaliigusa serikali na kuchukua hatua ambayo mradi wa mabasi yaendayo haraka unatajwa ulifikiriwa miaka 2000 na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam ni mradi ambao uliundwa na iliyokuwa halmashauri ya jiji wakati wa miaka ya 2000 mwanzoni 2005 kwa lengo la kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, msongamano wa magari jijini Dar es Salaam. Na mfumo huo ulikuwa na lengo la kuleta usafiri wa umma ambao unakuwa wa kisasa na bora ukilinganisha na usafiri ambao ulikuwepo wakati huo.
Hatua hii ni kama kasi ya taa za barabarani zinazoruhusu gari kupita, kila awamu ikiendelea kushika hatamu. Awamu ya kwanza ikibeba urefu wa kilomita 20.9 ikihusisha barabara ya Morogoro, Kawawa pamoja na Msimbazi. Awamu ya pili ikihusisha barabara ya Kilwa Gerezani, Chang'ombe, Kawawa ambayo ina urefu wa kilomita 20.3. Awamu ya tatu ikihusisha barabara ya Nyerere, barabara ya Uhuru hadi Shauri Moyo ambayo ina urefu wa kilomita 23.6. Awamu ya nne ikihusisha barabara ya Bagamoyo, Ali Hassan Mwinyi, Bagamoyo njia panda Kawe, Sam Nujoma ambayo ni kilomita 30.1. Awamu ya tano ikihusisha barabara ya Mandela, barabara ya Tabata, barabara ya Kigogo, barabara ya Mbagala ambayo ina urefu wa kilomita 26.0. Awamu ya sita ikihusisha barabara ya Mwai Kibaki, Moroko hadi Kawe ambayo ni kilomita 7.8. Usikose sehemu inayofuata ikikupitisha katika awamu zenyewe za barabara. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni John Mathias, TBC.
Nam ni John Mathias Dawa katika kasi ya mwendo kasi, mageuzi katika sekta ya usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam. Tutaangazia yote hayo.